Unasema sicho, kila ninachosema unasema sicho. Sasa ni nini sasa?
Ni kuhusu kaka John.
Amekufanyaje?
Amenibaka.
John.
Linda yeye ndo alikuwa anakuja chumbani uchi wa mnyama, akawa analazimisha mimi nifanye naye mapenzi.
Majibu ya watoto wenu wote wako sawa.
Yaani wewe nenda tu. Nenda. Nimechoka kwa kweli. Mimi najua naishi na mtu. Kumbe Nenda nenda bwana.
Kwa hiyo pesa zote za mradi zimeingia?
Ya, ndio boss, pesa zimeingia. Japo ni za phase 1 tu pekee.
Kwa hiyo sio zote sasa. Na kama ingekuwa zote zingekuwa ni za phase 1 hadi 5.
Ni kweli boss, lakini hawa watu wenye mradi walichokuwa wanapendekeza ni kwamba tumalize phase moja, tuwatumie ripoti. Wa analyze report, then watutumie pesa kwa ajili ya phase inayofuata. Sasa mimi naona huu ni utaratibu mzuri ili kwa sisi watu wa mahesabu tusipate ile room ya kujichanganya.
Hawa watu wamekuwa ni wasumbufu, wasumbufu, wasumbufu mno. Mara leo, mara kesho, kesho kutwa, yani wamekuwa ni waswahili, waswahili mno. Okay, anyway. Nitajua mimi nitafanyaje mwenyewe. Vipi kazi nyingine?
Kazi nyingine boss inaendelea sawa sawa. Kwani ndio kwanza asubuhi, kwa hiyo tunazidi kupambana kwa kweli.
Okay, unaweza kuendelea na kazi nyingine.
Asante boss.
Linda vipi?
Safi Mangi, shikamoo.
Marahaba.
Mangi, na shida.
Shida gani Linda?
Naomba unisaidie simu yako niongee na Toni.
Ah, unataka kuongea na Toni? Sawa, hamna shida. Hii hapa.
Asante. Toni.
Safi, mambo.
Poa.
Nani Linda?
Linda.
Ehe.
Nilikuwa nakuomba kama unaweza ukaja hapa dukani kwa Mangi mara moja.
Aha, okay. Very well. Kwa hiyo umeshafika hapo?
Nimefika, utanikuta hapa nje na kusubiri.
Okay, basi haina mbaya. Basi mimi natokea huko ofisini. Dakika 5, dakika 10 utakuta nimeshafika hapo. Nisubiri hapo hapo.
Aya, asante.
Sawa.
Sawa.
Okay.
Asante.
Haya.
Mimi niko hapa nje.
Sawa, hamna shida.
Aya.
Sikufichi, umeiona ile gari? Mule kuna mchizi ambaye mimi mwanangu siku zote simuelewi, afu namuonaga yani ana hatari yule jamaa, mimi hata simuelewi yani.
Amefanyaje?
Subiri, si umemwona yule pale ka drop yule pale sasa hivi dakika 2 yani ame drop yule pale yule, muangalie.
Ah.
Hiyo mshikaji sasa tumwagia maji juzi tukamzingua wewe. Alafu sasa hivi anajikuta mnazo sio?
Anadharau kinoma ninavyokuambia yule jamaa. Sikufichi wala nini mwanangu, yani kama mmemzungumzia hivyo ndo yule. Anadharau sana yani.
Yeah, sasa hiki ndo chumba chako. Sawa, jisikie huru eh?
Sawa.
Linda. Basi kama hivyo nilivyokuambia eh? Kuwa huru. Chumba chako ndio hicho nilichokuonyesha. Na jiko. Kwa hiyo vitu vya kupika viko store na vingine viko kwenye friji. Jisikie huru, usimpweke.
Sawa.
Jisikie kama uko nyumbani tafadhali.
Asante Toni. Yaani wewe ni rafiki wa kweli kwangu. Nashukuru sana.
Asante pia. Basi mimi ngoja niwahi ofisini kwa ajili ya funga funga ofisi. Nadhani tutaonana baadaye.
Sawa.
Kama nilivyokuambia, naomba jisikie, usiwe mnyonge. Sawa.
Sawa.
Kama una feel bored, utaangalia movie.
Aya.
Mama John, habari za jioni.
Nzuri.
Mama, naomba tuongee kidogo. Ni kuhusu tabia mbaya mwanao hapa mtaani kwetu. Anawaharibu mabinti za watu. Tena watoto wadogo wa shule za msingi, na kuomba umuonye mama.
Mwanangu mimi John huyo?
Ndiyo mama.
Hapana. Unajua mzee, mimi nakuheshimu.
Kweli. Kweli.
Tena nakuheshimu sana.
Najua.
Kuhusu mtoto wangu mimi na hayo unayosema, abadan hawezi kuyafanya. Mtakuwa mmemfananisha.
Mama John, kumbuka lisemalo lipo, kama halipo laja.
Hata kama.
Mama John. Mama John. Hebu njoo. Kaa. Nilikwambia mke wangu, lakini ukang'ang'ania. Unaona sasa kazi zilivyoharibika kwa ajili ya mtoto wako.
Lakini mume wangu, mimi sioni sababu ya kulaumiana. Eh? Kwa sababu hata wewe mwenyewe ili swala ulisapoti, tena ulisapoti kwa kiasi kikubwa tu. Na hata hivi kwa kiwango cha elimu alionao mtoto wetu John, Wa kushindwa kusimamia ile kampuni?
Hapana. Hapana.
Ila hali kuna watu wana elimu kama ile ya John Thelusi tu na wanasimamia mambo makubwa, wanafanya vitu vikubwa. Basi kama hivyo ilikuwa haina haja ya kwenda kusoma.
Na sijui ana matatizo gani.
Angebaki tu nyumbani.
Sijui ana matatizo gani kwa sababu mpaka hivi nazungumza ameshaniingiza kwenye madeni makubwa. Mteja kisha lipia na kazi haijamalizika na inabidi nimrejeshe pesa yake. Alafu nasema nafanya kazi, nafanya kazi, mtoto tumesomesha Ulaya, tumesomesha Ulaya. Kuna faida gani kusomesha mtoto Ulaya? Sasa wewe na mwanao mtajua cha kufanya. Lakini mimi shashinda.
John. John.
Baby, hongera sana kwa kuweza kufaulu mitihani yako. Mimi kwa kweli sikutegemea. Actually nilijua kwamba utafaulu lakini sikutegemea kama ungeweza kufaulu kwa kiwango hiki. So hongera sana, na nadhani ni jukumu langu sasa hivi mimi kutafuta shule nzuri, sawa, ambayo utaweza kuendelea na masomo yako.
Sawa. Pia asante sana kipenzi changu. Pia nimshukuru Mungu. Ila sasa itabidi unitafutie tu private.
Private.
Nisome masomo ya jioni. Maana hii mimba yangu itanifanikisha sana.
Hilo baby, ondoa wasiwasi. Sawa. Ondoa shaka kabisa, utafanya kama unavyotaka. Sawa mama.
Hebu kwenda zako huko.
Sasa nini sasa?
Yaani wewe ndio unachekesha kabisa. Wewe tangu lini ukaona yani mimba ya mwezi mmoja inaanza kucheza?
Basi mimi huwa navyoona kwenye movie watu wakiwa wanasikilizia, nikawa najua kwamba hata mimba mwezi mmoja.
Inaelekea kwenye biology ulipata F.
Hilo baby uko sahihi. Mimi biology nilikuwa siipendi kwa kweli. Hasa topic ya reproduction. Kwa sababu yule mwalimu alikuwa anafundisha huyo ni madam. Kwanza hapendi wanaume. Pili ana nyodo. Ana nyodo yule mama. Kwa mimi kila alikuwa akiingia darasani tu, ni zangu nenda zangu bwenini.
Pole. Tena pole sana. Yaani sisi kwenye hiyo topic. Never miss. Hata watoro wale sugu. Utakuta darasa limejaa kibao, kila mtu anataka kusikia.
Mimi kwa biology hapana, si baby. Tulipenda na wala sidhani kama nitaweza kulipenda kwa kweli. Mimi kwa kila kitu ni account tu.
Ehe. Naona mambo yanazidi kuwa mazuri. Vipi wewe na Toni mkaanza tena kuishi pamoja kama wapenzi, tena sio kaka rafiki? Kaka rafiki huyo? Waacha we.
Baby, remember when I told you from the day I met you, love ain't gonna be enough to make it. You always knew deep down inside that I was gonna choose myself, and I will break it, baby.
My attention please. Napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza marafiki zetu kwa kuwa bega bega kwa bega na familia yetu ya mimi na mke wangu Mama Ray. Pili, ambalo ndio kubwa zaidi, leo imekuwa ni siku nzuri kwani mke wangu ameweza kumaliza shule aliyokuwa anasoma, shule ambayo ilikuwa na changamoto nyingi sana. Alikuwa analea mtoto, alikuwa Masomo darasani. So sina budi kupongeza juhudi zake za kipekee. Hongera sana mke wangu.
Thank you. Oh, thank you. Sijui niseme nini lakini I'm so happy. And napenda kuwashukuru marafiki zangu wote kwa kuwa hapa siku ya leo. Na napenda kuchukua fursa hii kumshukuru mume wangu kipenzi kwa kuwa pamoja nami katika shida na raha. Yaani vyote alikuwa pamoja na mimi. Kwa hiyo thank you and I'm so happy.
Na sasa naomba to make toast for happiness.
Yes, for happiness.
Yeah.
Walk away. Hang around at the last notice. Still so far from home.
Nikikusamee, mimba aliyokuwa nayo binti yangu itahama kutoka kwake na kurudi kwa mwanao.
Yule binti atakuja hapa. Nitaishi naye hapa, akisha kujifungua mimi nitamrudisha shuleni.
Yaani binti yangu mimi ahame nyumbani kwangu aje kuishi hapa kwako. Eh? Unafikiri mimi namwezesha binti yangu mwenye umri mdogo kama unavyofikiria? Mimi ni matata. Nakuwa mtata katika swala tata.
But I still hold you in my heart when these days have been and gone.
Tutakutana mahakamani.
Alafu kuna wazo mimi linanijia ndani ya kichwa changu.
Ndio.
Inawezekana hata yule binti ya watu Linda amembaka huyu.
Linda ni kweli nilimbaka.
Hey!
Shetani
Go!
nenda chumbani kwako.
Sasa mimi nikamwambia nani?
Pumbavu wewe, ondoka inuka. Nasema hivi.
I say go!
Pumbavu.
Time goes by, only keep heading round in circles, never letting go, never letting go. The weight of the world on your shoulders, always ending up the same. Crescent moons have all gone home. We're all fired up, we're tangled up, we're enmeshed to the point and messed up. As the days keep rolling on, we're living in hell again. I still hold you in my arms when these days have been